Kwingineko ni kwamba mchakato wa ushirikishwaji wa umma kuhusu makadirio ya bajeti ya mwaka 2024/25 ambao unaendelea sasa umepata pigo, huku Seneta Okiya Omtatah na mwanaharakati Eliud Karanja kuelekea kotini kupinga mchakato huo. Wawili hao wana maoni kwamba mchakato huo unaharakishwa ili Wakenya wasiweze kujua baadhi ya masuala muhimu yaliyomo katika mswada huo. Anodida na maelezo zaidi.
Seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah na mwanaharakati Eliud Karanja Matindi wameelekea mahakamani hii leo kupinga mchakato unaoendelea wa umma katika mswada wa fedha wa mwaka 2024. Okiya na mwenzake wakidai kwamba unakiuka vipengee vya katiba, wakitaka koti kusimamisha shughuli hiyo. Stakabadhi za Omtatah na Karanja zilizowasilishwa mbele ya mahakama zinaeleza kuwa mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2024 umewasilishwa kabla ya wakati unaofaa kwa sababu mfumo wa fedha wa mwaka 2024 na mwaka 2025 haujaidhinishwa. Omtatah na mwenzake wanaitaka koti kusitisha mchakato wakisema iwapo mahakama haitashughulikia suala hili kwa dharura, basi bunge litaipitisha mswada huo na vilevile utapitishwa na Rais William Ruto kuwa sheria ya fedha wa mwaka 2024. Vilevile taasisi ya wahasibu nchini ICPAK limelitaka bunge la kitaifa kuangazia upya baadhi ya mapendekezo katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 na makadirio ya bajeti ya mwaka wa fedha wa mwaka 2024 na mwaka 2025, ikisema kuwa yana manufaa makubwa kwa umma. Aidha, mchakato huo ulioanza tarehe 15 mwezi huu unatarajiwa kumalizika Jumamosi tarehe 25. Ann Odida, TV47.